Tena mtazamaji, unatazama taarifa za Dira ya Wiki. Baadhi ya viongozi wa kisiasa sasa wanaitaka serikali kujumuika kumaliza ufisadi ili kuhakikisha pesa zinazokusanywa kama ushuru zinatumika ifaavyo. Wakizungumza katika eneo la Khwisero katika kaunti ya Kakamega, viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro pamoja na katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli wamewataka viongozi kuendeleza siasa za kuwaunganisha Wakenya bila kuzingatia vyama na mirengo waliomo. Aidha, mbunge wa Lurambi Titus Khamala amesema watapeleka mswada bungeni ili kupitisha sheria kali dhidi ya wafisadi itakavyotumika kuilinda mali ya umma.
Network nzuri. Naona ume
Saa hii nikisema sitaki serikali ya William Samoei Ruto, he will stop the ministers from working with me. Na wafanyikazi wenu watakuwa exposed and all of them you will see them here, na kazi zao zitachukuliwa na watu wengine, na tuna watu katika serikali, we have got to protect them. Shanzi sana.
Kenya yetu kwenda mbele, like all the other economies of the world, economies that end up developing are countries that unite their people. When the people unite na wanabomoa misingi ya kikabila na misingi ambayo tunaita rigid static identities, hapo ndio watu wanashikana mkono na uchumi inaanza kwenda mbele. Wakenya lazima tuweke siasa ya ukabila kando.
Tungeomba ya kwamba mambo ya taxation na mambo ingine tunafanya public participation na hawa wananchi. Shikani kwa maana nyinyi ndio kiatu inafanya nini? Inauma.
Mimi niko katika chama cha ODM chini ya Azimio, chini ya coalition ya Azimio la Umoja. Mheshimiwa Nyoro ako katika chama cha UDA chini ya Kenya kwa hiyo haimaanishi mimi na yeye ni maadui. Sisi wenyewe ndio tunapiganishwa.
We will go through the pain, but let us make stealing of public funds a very, very terrible crime to commit in this country. Because if we want taxes ziendelee vizuri, tuumie, lakini tuwe na barabara, tuwe na stima, tuwe na social amenities, then we shall see tunaumia ndio, but this is what we are getting out of our pain.